Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Yeye si mtaradhi, Mwenyezi adhima, ametandaza ardhi umandani mwetwa chuma.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika ziara yetu tukiwa na Maulana Sheikh Ali Dino Tahir, Sheikh wa mkoa wa Mtwara, katika ziara yetu maksusi ya historia ya wanajamati wa Kusini. Leo tupo katika wilaya ya Masasi katika kijiji cha Mkarakate, ambapo hapa yuko mwanajamati nguli na ni wa muda mrefu mwenye historia yenye shaksia pana sana katika Jamati Ahmadiyya, na huyo sio mwingine bali ndugu yetu Bwana Amani Saidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ilivyo desturi ni kwamba leo tunakusudia kupata historia ya maisha yako katika safari mzima ya kujiunga na Jamati Ahmadiyya na mambo mbalimbali yaliyokuwa kama sehemu ya kadhia ya maisha yako ya kiimani. Hivyo basi, kutokana na hilo tunataka tufahamu jina lako, lakini pia tufahamu mwaka wako kuzaliwa, na kisha uingie katika kutupatia historia yako ya namna ulivyojiunga na matukio mbalimbali ulioweza kabiliana nayo wakati ulipokuwa katika jamati, kheri ulizopata katika jamati, mitihani ambayo Allah alikuepusha katika jamati, kwa ujumla historia yako mzima, basi na wanajamati ima wasikilizaji wetu waweze kupata historia ya ndugu yetu kipenzi Bwana Amani Saidi. Faltafadhal, karibu sana, karibu sana.
Mimi ni kweli ni bwana jumuiya ambaye kwanza nimezaliwa mwaka 1961.
Ndio.
Mwaka 1961, na wazazi wangu wawili wako hai. Kabla ya yote sikuwa naelewa chochote kuhusu jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Nilipofikisha umri wa miaka 70, kwa desturi au mila za kikabila za wazazi wangu, nilitahiriwa mwaka ule. Basi mwaka 1973, kipindi hicho nilikuwa naishi katika wilaya hii mpya ya nani ya Nanyumbu.
Wilaya ya Nanyumbu, naam.
Kuna kijiji kimoja kinaitwa Chitowe.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale mwaka 1973 tukahamia kijiji hiki Mkarakate. Kabla sijahama kufika hapa, nilikuwa nasikia jumuiya kwamba kuna makadia, maana ilikuwa inatumika tu makadiani. Kuna mamangu mmoja Bi Hadija ambaye alikuwa ni mama ndogo, rafiki wa mamangu mzazi.
Makadiani, ndio.
Yeye alikuwa akienda naye mara kwa mara kutembea naye, ni kama rafiki yake na ni kama ndugu wa damu. Basi yeye akapata kuolewa na mwanajumuiya mmoja, shehe kutoka Tunduru, alikuwa anaitwa Mwalimu Isa Omari. Basi kipindi anaolewa na huyu mwanajumuiya, watu wakasema anaolewa na Kadiani. Kadiani. Hasa mimi sikuwa naelewa ni Kadiani kitu gani. Asema hao hawali sadaka, yani ni watu tu ambao hawataki kupika sadaka.
Mimi kwa kuwa sikuwa naelewa chochote na nilizoea mazingira ya wazazi wangu kula sadaka na nini, nikaona hawa hawali sadaka sababu gani? Kwa nini tuwe tofauti na hawa? Uislamu gani? Kwa kweli nilianzisha chuki, ingawa hizo chuki hazikufika mahali popote, kwa kuwa sawa na umri wangu. Kadiani kitu gani? Baadaye, baada ya kuhama kutoka wilaya Nanyumbu kuja hapa wilaya Masasi katika kijiji cha Mkarakate, basi yule mama alitoka Tunduru. Wakati huo mama yake mzazi alihamia hapa kijiji hiki, Mama Adija, ambaye alijiunga na jumuiya kwa kuolewa na huyo baba Isa Omari. Basi alipofika hapa kuja kumwangalia mama yake, basi mimi nikapata wazo, nikawa nanitembelea, nikawa namuuliza, hivi we mama, hii Kadiani ni kitu gani? Kwa sababu nasikia wewe uko Kadiani, Kadiani. Akasema sisi sio makadiani, ingawa unasikia sisi ni makadiani, sisi sio makadiani. Kadiani ni kijiji ambacho amezaliwa huyo muasisi wetu wa dini hii wa dhehebu hili la Ahmadiyya. Lakini sisi kwa jina letu tunaitwa Ahmadiyya. Sasa Ahmadiyya sisi ni tofauti na ndugu zetu hawa ambao ni Wasuni, Ansari Sunni, Ahli Sunni wal Jamaa, wa. Ni tofauti.
Shadhili, Qadiria na kadha wa kadha.
Basi utofauti wake kitu gani?
Naam.
Nasema sisi, na nikasema, nikamuuliza, mbona mnasikia nyinyi hamuli sadaka? Akasema sisi hatuli sadaka isipokuwa tunatoa sadaka, kuwapa maskini, kuwapa mafukara, kutoa msikitini kwa ajili ya kuendeleza dini yetu ya Kiislamu. Nikamuuliza, ninyi ni Waislamu? Akasema ni kweli sisi ni Waislamu, tena Waislamu wa kweli wa moja kwa moja, tumemwamini Masihi. Masihi asema eh. Akasema katika zama hizi kuna kiongozi Mwenyezi Mungu amenituma kwa ajili ya kuimarisha Uislamu. Kwa hiyo sisi tumemkubali huyo kiongozi na ndiye ambaye ametoa jina hili linaloitwa Ahmadiyya. Mbona sisi tuko tofauti na nyinyi? Nasema ndiyo tofauti, kwa sababu ninyi bado hamjapokea huyo Masihi. Kwa hiyo ndio inakuwa tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, tunasali sala tano, tunafunga Ramadhani, tunatoa zaka, tunakwenda kuhiji wale ambao wenye nafasi ya kwenda kuhiji, na kibla chetu ni kile kile. Basi baada ya kusikia maneno haya nikasema sasa ni kipindi hicho nilikuwa nasali hapa kwenye msikiti wa Ansari wa Ahli Sunni wal Jamaa. Sasa baada ya kusikia maneno haya, kwa kweli niliona hakuna tofauti, au tofauti iko huku ambako kuna vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo nikabaki tu na kwenda kule, naenda kuongea naye, narudi naongea naye, wakati mwingine nasali naye pamoja, wakati mwingine Mwalimu Isa Omari mwenyewe anakuja pale, tunasali pamoja na yeye ananitolea mahubiri mbalimbali. Basi katokea mwaka huo, mwaka 1982, 82, akanichukua Mwalimu Isa Omari kwenda naye Tunduru. Kwenda kule basi tukafika, kulikuwa na sikukuu yao moja ilikuwa inaitwa nini ile? Mwana aliyeahidiwa, kitu kama hicho. Basi tukaenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Majimaji. Majimaji Chemchemi. Hapo nimesahau kidogo. Kwa hiyo kule nikapewa gazeti kusoma la Mapenzi ya Mungu. Wakati huo sijajiunga. Lakini baadaye niliporudi hapa nikakata shauri mwaka 1983 nikaamua kujiunga na jumuiya. Kutoka hapo nikawa mwanajumuiya. Basi nimeendesha hiyo jumuiya nikiwa peke yangu hapa. Baada ya kujiunga basi nilipata kashfa nyingi. Nilitukanwa,
Ndio.
nilibenzwa, nikatengwa. Wakaniambia wewe ukifa hakuna atakayeweza kukuzika.
Nikasema kama ninafanya vizuri, Mwenyezi Mungu ataniweka mahali pazuri.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata kama nikiwa kwenu huko nikifanya vibaya au huko kwenu kuna ubaya huo unafanyika ambao Mwenyezi Mungu haukubali.
Mm.
Kwa hiyo hata kama nikinisalia nyinyi, mimi sitapata chochote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nabaki huko kwenye jumuiya yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaendesha jumuiya. Baadaye wakaja ndugu zangu
Ndio.
Bwana Ismaili nani Rashidi ambaye yuko Chitowe sasa akajiunga.
Ndio, ndio, ndio.
Akaja bwana mdogo huyu akajiunga, bwana Shaibu Saidi akajiunga, lakini pia na ndugu wengine ambao walifuata dada yangu, lakini sasa hivi ameritabia, amerudi kwenye ndani yake ameacha.
Mm. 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 Yes.
Lakini baadaye tumekwenda tukawa tunaendesha jumuiya hii watu watatu, lakini ndugu yetu Rashidi akapata kuhama kwenda Chitowe kwenda kufanya
Mm. Mm. Taratibu za maisha.
taratibu za maisha.
Ndio, ndio.
Basi nimebaki na huyu bwana mdogo ndio tunaendesha naye.
Mm. Ndio, ndio.
Kihistoria fupi.
Mm.
Lakini baada ya kujiunga ndani yake kuna maono niliyaona.
Mm. Okay.
Nipata maono. Kuna bwana mmoja mwaka 1900, mwaka 2004 na tano, kuna bwana mmoja anaitwa Nangumbi.
Mm. Mm. Mm.
Huyu alikuwa shehe wa Kisuni. Basi siku moja akaja hapa, kuna jamaa zake hapo wanaishi hapa kati, wakaniambia yeye siku moja akaniita, yuko kule stendi, kuna duka moja la bwana Omari Wadi, akaniita,
Mm. Mm. Mm.
bwana wewe njoo kwanza.
Mm.
Nikaenda pale, akasema wewe ustazi, kwa nini umeacha dini ya Kiislamu umejiunga na Kadiani?
Mm.
Nikamwambia mbona sikuelewe, wakati Kadiani ndiyo jumuiya ambaye inatakiwa leo ifuatwe na watu wote, na ndio ambaye imejiliwa na kiongozi ambaye amekuja kwa ajili ya watu wote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wote inapasa, watu wa dunia inapasa wafuate dini hii, jumuiya hii ya Ahmadiyya ili wapate kusalimika.
Mm.
Asema hapana, kwenda muasisi wako wewe huyu alianzisha hiyo Kadiani anaitwa nani vile?
Ndio, sema Mirza.
Mirza wenu anaitwa Mirza, alifia chooni.
Mm.
Nikamwambia una uhakika? Sema ndio, alikufa kipindupindu.
Mm.
Nikamwambia mimi swala hilo la kufa kipindupindu yeye sina habari naye, lakini sasa kama ni kipindupindu si ugonjwa, ni ugonjwa ambao ameleta Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Mm.
Tatizo liko wapi?
Mm.
Sema nyinyi ni waongo. Kwa nini umeacha hii Kadiani?
Mm.
Hii nani Uislamu, umeacha Uislamu umekwenda kwenda Kadiani.
Uislamu, umeacha Uislamu. Mm. Mm.
Nikasema hapana, mimi sijapotea. Mimi niko kwenye Uislamu, tena Uislamu wa kweli ambao unastahili pia na wewe uwepo katika Uislamu huo.
Ufuate. Mm.
Alafu mimi nashangaa wewe ulikuwa rafiki wa, wewe ni rafiki wa Mzee Matola.
Mm.
Mzee Matola sifikiri kabisa kwamba iko siku wewe hajakupasha habari za kuhusu huyu Masihi. Sasa inakuwaje unakuja kunishambulia mimi kuhusu kukubali Masihi? Akaniambia wewe kafiri mkubwa sana kuliko wale watu wa Makulala, nataja kanisa la Makulala la Roma lile.
Mm. Ya, ndio, ndio.
Wewe ni kafiri mkubwa kuliko wale.
Mm.
Nikasema sawa, mimi sio kafiri unavyofikiria wewe.
Mm. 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 Mm.
Mimi sio kafiri, isipokuwa mimi ni Muislamu wa kweli ambao nimefuata taratibu ambazo zinatakiwa nizifuate katika Uislamu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema basi na muda mfupi wa kuongea na wewe, lakini nitakuja baada, ni kama wiki moja alitaja, nitakuja kukuelekeza vizuri hapa hapa nyumbani.
Mm. Hapa kijijini manake, hapa hapa Mkarakate. Mm.
Basi akatoka akaenda. Bahati mbaya kilichomkuta huko alikokwenda kijijini huko, ikamkuta kipindupindu kile kile, akafa kule kule.
Mm.
Hatukuwahi kuonana, hatukuwahi kuonana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mm.
Basi mimi siku nimeambiwa kwamba yule bwana mtu amefariki yule bwana, nikasema yani nilitetema kweli, nilijisikia yani mwili wangu ulikufa ganzi.
Mm. Mm.
Kwa sababu aliniahidi tutakutana. Mimi nikasema inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana.
Ndio. Ndio.
Lakini bahati mbaya kwamba amefariki, na amefariki kipindupindu kile kile ambacho alimsemea mwenzake kwamba amekufa kipindupindu.
Alikuwa anakizungumzia.
Basi nikabaki na tetema kabisa. Hata mzee Omari Wadi mwenyewe akasema, we bwana umeua. Akaniambia umeua. Nimeua kivipi? Akasema yule bwana umeongea naye siku ile kuhusu masi wenu yule, alimwambia amekufa kipindupindu. Sasa na yeye amekufa kipindupindu kule, wewe ndio umeua. Basi kwa kweli hilo swala ndio ambalo nakumbuka katika vitu ambavyo nimeviona kwa macho yangu.
Naam, tunashukuru kwa maelezo mazuri ya namna ulivyoweza kujiunga. Lakini pili, historia yako ina mapito mengi, lakini tumepata jambo moja la kimuujiza hapa ambalo ndani yake pia ni kama sehemu ya ishara kwa wale ambao kimsingi wanabedha jumuiya na kuleta lugha za istizai, kwamba huyu bwana nani umemsema?
Na Ngumbi
Bwana Nangumbi ulikutana naye Masasi hapa hapa Mkarakate alikuja, si ndivyo?
hapa Mkarakate alikuja.
Baada ya kuja hapa Mkarakate ikawa amemtusi sana Masihi aliyeahidiwa, na ikawa ameleta istizai, amesema ya kwamba amefariki kifo, amefia chooni na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini cha kustaajabisha akadai kwamba ana muda mchache wa kuongea na wewe na anaelekea kwenye kijiji jirani, alafu baada ya muda atakuwa amerudi ili aongee kwa kina akuthibitishie jambo hili. Lakini maelezo uliotoa bwana Amani ukasema kwamba hilo silifahamu, lakini kama utakuja kwa maongezi zaidi basi inshallah Mwenyezi Mungu anajua na tutaona kama ni kweli juu ya jambo hili. Lakini Mwenyezi Mungu alileta muujiza wa ajabu yule bwana Nangumbi ambaye kimsingi alikuwa ametangaza kwamba Masihi wa Mwenyezi Mungu amefariki katika ugonjwa wa kipindupindu. Mwenyezi Mungu akamkamata kwa mshiko mgumu sana, na yule bwana hakuweza kurudi tena kwa Bwana Amani, na ikawa ametawafu katika mazingira ya kule. Na hii inathibiti kabisa maandiko ya kwamba inni muhinu man arada ihanataka, kwamba Mwenyezi Mungu alimwahidi Masihi aliahidiwa kwamba yule anayekusudia kumdhalilisha Masihi wake basi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha yeye. Na ishara hii imethibiti katika historia ya kisa cha Bwana Amani Saidi katika safari nzima ya kujiunga kwake katika jamaati na maisha mazima kwa wale ambao kimsingi walimbeza na kumletea istizai. Ni kwamba kama tunavyofahamu ya kwamba ni desturi ya kidini au desturi ya kinabii kwamba mtu anavyoliendea jambo la haki basi anapata majaribio ya namna mbalimbali. Bila shaka wewe pia ni miongoni mwa waliopata majaribio hayo katika maisha yako ya kiimani. Ni jaribio lipi ambalo lilipatikanika lilokusibu katika jamii unayoishi nayo, na ni mitihani ipi ambayo kimsingi uliipata katika jamii unayoishi nayo katika historia ya maisha yako ya kiimani? Alau kama una kisa kimoja viwili unaweza ukatujuza hivyo kwa uchache ili pia tupate picha ya hiyo. Lakini baada ya kisa hicho pia unaona hali gani ya maisha, utofauti ni upi wakati ule uko katika upande ule na sasa umewekwa katika Jamaati Ahmadiyya, unahisi kuna utulivu gani au kuna utofauti gani baina ya kule na huku? Inshallah.
Tatizo ambalo mimi nimelipata baada ya kujiunga na jumuiya hii ambalo siwezi kulisahau tena, kuhusu nilipata na kifo cha mwanangu ambaye alifariki kipindi kile mwanzo mwanzo kabisa najiunga na jumuiya, sijui chochote, unaona. Lakini bahati nzuri kwamba kisomo nilikuwa nakijua kidogo. Basi niliwahi kuzika nikiwa na bwana mdogo, nafikiri bwana mdogo huyo, tulisimama wawili tu kusalia sala ya jeneza. Basi wao watusaidia tu kuchimba, lakini mazishi tulifanya sisi wenyewe wawili. Kwa hiyo tukaenda kuzika. Na hili nikatoa tangazo baada ya kurudi, nikasema sisi wanajumuiya kwanza tunawashukuruni nyinyi mliokuja kutusaidia hapa, pamoja na kwa shughuli zote tumefanya sisi wawili, lakini ninachosema kwamba sisi baada ya tukio hili tumeshazika, hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Kwa sababu imezoeleka wenzetu wa Sunni kwamba baada ya kufa kuna tatu, kuna saba, kuna hitima. Sisi vitu kama hivyo hatuvitumii sawa na maelezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au na vitendo vyake. Yeye alikuwa amefiwa na watoto wake, amefiwa na masaba zake, amefiwa, amekufa yeye mwenyewe, lakini haikutokea mtu yeye kutengeneza kitu kinachoitwa saba, tatu, hitima.
Yeye mwenyewe.
Kitu hiki hakuna. Kwa hiyo baada ya tukio hili leo limepatikana hapa, tutakaa siku 3, tutalala hapa. Watakao kuja kunipa rambirambi watakuja, kama hatakuja. Yaani maana ya kulala pale ni nia hasa kwamba ni kumfariji mfiwa, kwamba asije akachukua sumu akala kumfuata marehemu wake. Mimi nisije nikachukua sumu, nisije nikachukua upanga nikajinyonga kwa ajili ya kumfuata marehemu wangu kama mwanangu. Kwa hiyo wananifariji pale muda wa siku 3. Ikishafika siku 3 kifo kimeisha, tunasubiri kitu kingine, lakini hatutungi tena. Basi kuna 3, kuna 7, kuna hitima, kuna nini, vitu kama hivi havipo. Ndio Kadiani anavyoendesha vitu hivyo, kumfuata mtume wetu Muhammad salama. Basi watu wengi wakafurahi kusikia maneno yale.
Ndio, ndio.
Baadhi ya watu wengine washehe wasema, makadiani hao, makadiani, makadiani hao. Unaona, huyu bwana ameingia Kadiani juzi juzi tu sana kwa ngagali namna hii inakuwaje? Unaona. Kwa hiyo kitendo kama kile mimi ndio nakikumbuka kwamba nilizika mwanangu yule nikiwa sina msaidizi zaidi ya ndugu yangu. Ndio tukio ambalo.
Sawa.
Na sasa kitu ambacho nafarijika leo kwamba kwa kujiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, kiukweli najisikia furaha kwa sababu katika jumuiya na ndugu zangu wa kiroho na kaka zangu wa kiroho na wajomba zangu wa kiroho. Kwa kweli jumuiya nilipojiunga, kwa kweli ninajisikia faraja katika moyo wangu ninapokwenda kwa wanajumuiya wenzangu, niende kokote Nachingwea, niende Newala, niende wapi, najua kuna watu ndugu zangu wa kiroho ambao inawezekana ni tofauti kabisa na ndugu wa damu. Wananithamini, wananijua kama huyu ni ndugu yetu, na udugu huu unakuwa ni zaidi kuliko udugu wa kidamu. Kwa hiyo ndicho ambacho mimi ninafarijika. Na katika maisha yangu ninapokaa nyumbani kwangu, ninajua mimi ni mwanajumuiya. Ninamtumaini sana Mwenyezi Mungu. Kwa vyovyote najua kwamba katika maisha kuzungukwa na watu ambao sio wanajumuiya, zipo taratibu mbalimbali ambazo pengine mtu anakuona uko vipi, lakini mimi nasema kwa sababu ninaye Mungu hapa, kwa hiyo mambo mengine yanakwenda sawa tu. Ili ndani mimi mwenyewe nakuwa imara kwa ajili ya kuifuata jumuiya. Mwenyezi Mungu hataweza kunitenga. Kwa hiyo nafarijika kwa hilo, naamini kwamba popote naweza nikaishi kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Nadhani kupitia haya ambayo tumejifunza kupitia ndugu yetu yatatuongezea imani na kutuimarisha. Lakini pili, nitumie nafasi pia kusema tunashukuru sana ndugu yetu Bwana Amani Saidi kwa historia mzuri iliyojaa mafundisho mengi na mazingatio mapana katika wanajamati na wengineo pia watakaosikiliza historia hii. Niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah huzidi kukuimarisha na kufanyia wepesi ili tuweze kupeleka mbele gurudumu hili la Masihi Aliyeahidiwa, ambalo uwepo gurudumu hili imetokana na baraka za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya haya niseme tu ya kwamba nakutakieni usikivu mwema wa vipindi vyetu endelevyo vya historia za jamati na wanajamati wa Kusini. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.